Hizi ni update kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Emmanuel Charles. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Ajira, Kazi, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako amesema serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea kutoa fursa mbalimbali kwa ajili ya watu wenye ulemavu, ikiwemo kuwawezesha kufanya ujuzi na bunifu kwa kuwajengea vyuo vya ufundi. Waziri Ndalichako amesema hayo leo Juni 28 mwaka 2023 jijini Dodoma katika hafla ya chakula cha mchana pamoja na watu wenye ulemavu iliyoandaliwa na mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Hadija Ataya almaarufu K.
Kwanza, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitoa shilingi bilioni 3 na milioni 460 kwa ajili ya kufanya ukarabati kwenye vyuo vya watu wenye ulemavu, na ni vyuo vitano ambavyo vimefanyiwa ukarabati. Yombo kiko Dar es Salaam, Mtapika kiko Masasi kule Mtwara, kuna Ruanzali ambayo iko Tabora, Sabasaba ambayo iko Singida pamoja na Masiwani Tanga. Na tulipata fursa ya kuwapeleka waheshimiwa wa mwenyekiti wangu hapa kamati ya kudumu ya Bunge. Nadhani tungekuwa na muda wa kutosha angetoa yeye ushuhuda jinsi ambavyo kwa kweli tumekuta watu wenye ulemavu wanajipatia ujuzi, watu wenye ulemavu ni wabunifu, yani mambo ya mapishi, mambo ya kushona, mambo ya ufundi. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha hizo ambazo zimewezesha watu wenye ulemavu kupata ujuzi, na wakitoka hapo ule ujuzi unaopata yani moja kwa moja utaenda kuwasaidia kujikwamua. Kutokana na ufanisi ambao tunaona katika vyuo vya watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Rais ameamua kuanzisha vyuo vingine vipya vya watu wenye ulemavu, na sasa hivi tunajenga vyuo vipya vitatu katika mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Songwe na mkoa wa Kigoma. Jumla ya shilingi bilioni 3 tayari zimekwisha tolewa katika mwaka wa fedha 2022/23, na bajeti hii ambayo leo tumemaliza bunge, serikali imetenga bilioni 3 nyingine kwa ajili ya kuendeleza vyuo vya watu wenye ulemavu. Tumeendelea kuwa na ile mikopo kwa ajili ya watu wenye ulemavu, 2% kati ya 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo 2% inatengwa kwa watu wenye ulemavu. Katika baadhi ya maeneo mwitikio umekuwa ni mkubwa, lakini katika baadhi ya maeneo bado, pamoja na kwamba 2% ukiona kwa namba ni ndogo, lakini kunakuwa na baadhi ya halmashauri watu wenye ulemavu hawajitokezi. Kwa hiyo nitoe wito kwenu kuchangamkia fursa, kwa sababu najua mahitaji yenu ni makubwa. Kwa hiyo haipendezi kuonekana kwamba labda pengine hakuna wasilisho au andiko lililopelekwa. Tuhakikishe kwamba rais wetu anatupenda, anatengeneza fursa kwa ajili yetu. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunazichangamkia kikamilifu. Niwahakikishie kwamba serikali inatambua gharama za mafuta kwa ajili ya watu wenye ualbino, na katika mwaka wa fedha huu ambao tumemaliza 22/23, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ilitenga kiasi cha shilingi milioni 62 kwa ajili ya kununua malighafi za kutengeneza mafuta kwa ajili ya watu wenye albino. Na lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama na kuongeza upatikanaji wa mafuta hayo, kwamba yapatikane kwa wingi lakini kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hata katika mwaka wa fedha unaokuja, katika bajeti ambayo bunge imeidhinisha, tumetenga tena shilingi milioni 62 ili kuwawezesha mafuta hayo yawepo sokoni, lakini yawepo kwa gharama nafuu. Tuna shule mpya ambazo katika mpango kuna shule za sekondari za wasichana ambazo zinajengwa katika kila mkoa, shule 26, lakini vile vile kuna shule 235 ambazo zinajengwa kwenye kata. Lakini vile vile sasa hivi tumeanza kutekeleza program ya boost kwenye elimu msingi, ambapo pia shule za msingi zinajengwa. Na Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba baadhi ya watu wenye ulemavu kama wangepata afua mapema pengine wasingekuwa na ule ulemavu. Kwa hiyo alisisitiza sana tushirikiane na Wizara ya Afya, na namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa kushirikiana naye tumeweza kutengeneza mwongozo na tayari tumeshatoa mafunzo kwa maafisa ustawi wa jamii katika mikoa yote ili kuutekeleza, na hata baada ya programu hii Nina mpango na waziri wa afya wa kwenda kutembelea sehemu ambazo wanafanya utengamao, yani kuwapa hizo afua watu wenye ulemavu, ili tuendelee kuangalia ni namna gani hii huduma tutaendelea kuieneza katika mikoa mbalimbali kama ambavyo Mheshimiwa Rais angependa kuona watu wenye ulemavu, watoto wadogo wanapozaliwa na ulemavu wanapewa afua stahiki mapema ili kupunguza makali ya ulemavu au ikiwezekana kuondoa kabisa ule ulemavu ambao ungeweza kujitokeza kama mtu asingepata afua stahiki. Tumeendelea kuhakikisha kwamba tunakuwa na mwongozo ambao unajumuisha watu wenye ulemavu katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tumeandaa mwongozo wa utekelezaji, ujumuishaji na uimarishaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu. Na sasa hivi hata majengo yote ukiangalia yanayotoa huduma kwa jamii lazima yazingatie miundombinu ya watu wenye ulemavu.
Taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.